Inaweza kuwa through coalition ama inaweza kuwa through merger.
Kwingineko, mbunge wa Magarini katika kaunti ya Kilifi Harrison Garama Kombe, ambaye uchaguzi wake ulibatilishwa na mahakama ya juu Ijumaa iliyopita, amedai kwamba hana hofu kurudia uchaguzi mdogo katika eneo bunge la Magarini kwenye kaunti hiyo ya Kilifi. Kombe alisema yupo tayari kukabiliana na wapinzani wake tena na ana matumaini kwamba atashinda kwa kishindo. Akizungumza na waandishi wa habari huko mjini Malindi, Kombe alisema si mara ya kwanza kufanyiwa hivyo na kueleza matumaini yake kwamba atashinda kwa kishindo. Alishukuru na kupokea uamuzi wa mahakama kuu na akisema kwamba haki ilifuata mkondo wake.
Hakuna mahali popote wamenitaja kwa ubaya hata katika uamuzi wao, hakuna mahali popote waliponitaja mimi kwa ubaya. Sihusiki na chochote. Kama wanadai kuna ulaghai, basi ulaghai huo haukufanywa na mimi, bali umefanywa labda na wahusika wengine. Nilikuwa nashindana na babu yangu marehemu Julius Daraka Mbuzi, ambapo yeye alinipeleka mahakamani asinipeleke tena. Madai yake yalikuwa ya kweli, maana yeye alama yake ilikuwa ni nyungu, na kwa bahati mbaya ile jina lake Julius Daraka Mbuzi, tume ya uchaguzi ikamwekea alama ya mbuzi. Hivyo kwa vyovyote tulienda nikijua kwamba hapa hakuna vile nitaweza kuepuka. Tulipelekana mpaka mwisho, ikawa ni kura irudiwe. Ikarudiwa tarehe 14 Mei 2007, na hapo nikaweza kuwashinda wapinzani wangu mara mbili ya zile kura nilizozipata mimi, zao zikijumlishwa walikuwa hawafiki hata nusu ya zile nilizopata wao wote walioshiriki. Na hata kwa hii matarajio yangu ni kwamba wacha wajumuishwe wote, hawatafika hata theluthi ya zile kura ambazo nitazipata.
Na balozi wa Azerbaijan nchini Kenya.